Akapewa ahadi, lakini Biblia inasema majira yale yale ambayo Mungu alimwahidi Ibrahimu akapata mtoto. Yule yule mtoto Mungu bado akamwambia Ibrahimu, sikiliza, huyo mtoto nimekupa mimi. Sawa sawa, huyo mtoto nimekupa mimi. Sasa na mimi nataka unitolee tena huyo mtoto. Sema amina mahali ulipo. Kwa hiyo kumbe Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza kukupa alafu akakitaka kile kitu alichokupa. Na kukitaka kwake anataka kukuongeza viwango hadi viwango. Sema amina. Ibrahimu akashangaa. Sasa baba, katoto kenyewe ndo haka. Nimekapata uzeeni. Nimekapata uzeeni. Iweje tena nikatoe kwako? Lakini Ibrahimu aligundua kama yeye amenibariki huyu wakati wa uzee, hata nikimpa naweza kupata wengine zaidi ya hawa. Ibrahimu akajipa moyo. Mwambie jirani akajipa moyo. Alipojipa moyo kwenda kumtoa mwanaye Isaka, mwanaye wa pekee, malaika wa Mungu akaleta ujumbe. Akamwambia, sikia Ibrahimu, kwa neno hili, kwa kuwa hukunizuilia kwa kuwa hukunizuilia kwa kumtoa mwanao wa pekee. Endelea kusoma, anasemaje pale? Baraka haziji hivi hivi.
Mwanzo 22 mstari wa 17.
6 hadi 17.
Neno la Bwana linasema, katika kubariki nitakubariki,
Anamwambia sasa, sikiliza Ibrahimu, katika kukubariki nitakubariki,
na katika kuzidisha
tena nitakuzidishia
nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
uzao. Kumbe unaweza ukaomba kitu kimoja, halafu kumbe Mungu anaona una vitu vingi sana. Wewe unaomba kitu kimoja, ila kama umemgusa Mungu anatazama mbele, anaona wingi utakaoongezeka. Wewe umeomba mtoto, Mungu anaona umeomba taifa zima. Wewe umeomba gari, Mungu anaona umeomba maduka mengi. Wewe umeomba hichi, Mungu anaona mambo mengi. Anakuambia usinizuilie moyo wako tu, ujitolee kwangu. Sema amina mahali ulipo. Acha kuwa mgumu. Kuna watu mwaka unaisha hakuwahi hata kufanya jambo madhabahuni. Mwambie jirani usifanye hivyo. Mungu anataka ujitoe kwanza. Sema amina. Ibrahimu anapokea baraka, anazidishiwa, anaongezewa. Biblia inasema atakaye kubariki wewe na mimi nitambariki, atakaye kulaani wewe na mimi nitafanyaje? Nitamlaani. Kwa nini tunashindwa kuzitafuta baraka? Tunatafuta laana zisizo na sababu. Sema amina.
Amen.
Unapokaa kujizuia moyo wako kujitolea, unaitafuta laana isiyo na sababu. Tafuteni baraka kwa Mungu ili Mungu apate kuachilia milango yake. Sema amina.
Amen.
Mungu anataka kukugusa. Hiyo michango hata sitoi. Mimi niko hivi, hela sina. Mungu wiki nzima anakubariki. Mungu hataki pesa kwako. Matoleo anataka ujitoe kwa chochote. Kuna kipindi hata salamu ni kujitoa. Sema amina mahali ulipo.
Amen.
Uzito uko wapi? Katika baraka kuna nguvu ya kuteka baraka. Jifunze leo kujitoa kwa Mungu. Jifunze leo kuachilia moyo wako ili Mungu naye asijizuie anapoamua kufanya jambo lake kwa wakati. Kuna wakati Mungu ananyamaza kwa sababu ya mawazo yako yaliyo ndani. Yanawaza nini? Yanaona nini? Sema amina.
Amen.
Unakimbilia wapi? Huyu Mungu unayemwabudu umejitolea nini kwake? Huyu Mungu unayemwabudu ulifanya nini madhabahuni kwake? Huyu Mungu unayemwabudu ombi gani umemuomba? Umemgusa kwa sehemu gani? Sio tunaomba tu. Hakuna nabii wala mtume aliyeomba bila kuwa na sadaka. Sema amina. Bila kuwa na dhabihu. Sema amina. Bila kuwa na nadhiri. Sema amina. Kwa hiyo zile ndo sehemu za kumgusa Mungu. Unapoingiza maombi yako, mwambie Mungu, ninaweka nadhiri yangu. Utakaponibariki, nadhiri hii nitaitengua kwa ajili yako. Sema amina mahali ulipo. Hana alipoona ya kwamba hana mtoto, aligundua sehemu ya kumgusa Mungu sio ibada tu. Kama kushiriki, nimeshiriki sana. Sema amina.
Amen.
Hana alipoona kwamba kumbe ibada haisaidii kitu kama hutakuwa na ahadi na Mungu, kama hautakuwa na kujitoa, Hana akagundua kuna sehemu lazima nimguse Mungu. Akagundua kwenye nadhiri ndipo mahali pa kumgusa Mungu. Hana Weka nadhiri. Biblia inasema alipoweka nadhiri tu, Mungu akafurahishwa, akamtumia kuhani wake. Leo tunaleta maombi madhabahuni, Mungu ana kuhani wake hapa. Tunapomwambia Mungu nisaidie, anamtumia kuhani wake, anamwambia mwambie huyo mtu alifanyie jambo hili na mimi nitambariki. Kuhani alipoona ya kwamba huyu mtu anaomba maombi mazito, alichanganyikiwa, aliona kwamba huyu mtu amekunywa pombe, amelewa. Lakini Hana anasema hujui, ninamimina maombi yangu, kuna nadhiri naiweka, naiandaa nadhiri ya Bwana atakaponifungua tumbo langu na kunipa mimi mtoto, tena mtoto wa kiume, tena mtoto wa kiume akinibariki, nimemwahidi Bwana ya kwamba nitamleta madhabahuni kwake, atakuwa ni mtoto wake. Mungu akaona hii ndio ninayoitaka mimi, toa mwanao wa pekee. Hana akamtoa mwanae wa pekee, Ibrahimu akamtoa mwanae wa pekee. Kwa maana jinsi hii Mungu
Lazima uwe na nadhiri ya kumgusa yeye kwanza. Mwambie Mungu, kwa ombi hili na kuahidi ukinitendea nitakuwa mkamilifu kwenye sehemu hii, nitakuwa mkamilifu kwenye pande hizi. Yakobo alipokuwa amelala, Biblia inasema aliota ndoto, ngazi inatoka chini ya nchi kwenda wapi? Juu kwenye mbingu. Aliposhituka akasema, mahali hapa panatisha kama nini. Wakati anaelekea katika safari yake akaweka nadhiri, Bwana ukinipigania huko na kunishindia. Nadhiri ndio huwa inamfanya Mungu atembee na wewe. Kujitoa, Mungu ndiye anamfanya atembee na wewe. Sema amina mahali ulipo. Nafika wakati mchungaji unamletea tatizo, kwanza anakupima na kuangalia ukoje kwanza. Baba, nimekuja na ombi. Ndiyo mwanangu, mimi yani ndoa yangu imekuwa ni shida. Ehe. Lakini akiangalia huu mwaka unaisha, hata kikapu cha mchungaji hujawahi kufanya. Mchungaji anaishia kusema, Baba, katika jina la Yesu. Moyoni anasema cheki alivyo mwembamba. Mkumbuke mtu huyu anaacha kuombea tatizo lako na kuombea unenepe kwanza. Haka kamili ndo kanamfanya mume asimpende. Mchunguze Bwana moyo wake. Wewe umemletea habari ya ndoa, lakini Bwana mchunguze moyo wake. Cheki miguu yake kwanza, haiko sawa. Mahali palipo paruzwa Bwana panyooshe. Ameona mguu umepinda. Cheki sura yake kwanza. Yaani mchungaji anamaliza maombi kakumaliza mwili mzima, kasajua hapa hamna kitu. Yesu huwa anatengeneza watu kabla hujaja hapa madhabahuni. Kama utaweka nadhiri, Mungu anakushepu. Biblia inasema alimtengeneza Sara akamfanyia kicheko. Wakati huo Sara alikuwa hawezi kucheka kwa furaha, lakini aliposikia taarifa ya kwamba majira kama haya Sara mke wako atapata mtoto, Sara akatabasamu. Naona tabasamu katika maisha yako pale unapomgusa Mungu kwenye matoleo. Naona tabasamu linakuja, malaika analeta ujumbe wa habari njema pale unapoweka nadhiri. Sema amina. Wewe mwenyewe ujiulize, unapokwenda kuombewa unakuwa hauna furaha. Sasa unataka mchungaji akuombee akiwa na furaha? Ukikunja sura na anakunja sura. Yaani mimi najua hapa tayari shida hii. Ehe. Mimi bwana, yaani kikweli mchungaji, kazi mimi sina. Yaani mimi nikipata kazi wiki tu napata kweli hela, lakini haichukui muda. Mchungaji akija kwenye mafungu ya 10 anakuta una 0.0. Mwambie jirani acha hizo. Mwambie usimtanie Mungu hapo. Kumbuke Mungu kwa matoleo. Unapojitoa Mungu anafanya na wewe. Ifike wakati mchungaji hata akikubandika mkono akinyamaza tu, baraka zinamiminika. Sio mpaka aseme Baba katika jina la Yesu hivi na hivi. Hapana, kuna wakati tu unaleta mchungaji, linatoka neno pale, sema naye basi, Bwana tenda, basi Bwana fanya, basi Bwana mguse, basi. Kwa nini? Akitazama mahudhurio yako yamempendeza Mungu. Mungu unamfanya asijizuie kwenye maisha yako. Hata kama utakuwa ni masikini sawa, walikuwepo masikini. Yesu alitembea mahali akakuta watu wanatoa sadaka. Palikuwa na masikini mmoja, mwanamke mjane aliyetoa senti 2. Yesu akatazama zile, Kuangalia za wenye nazo, aliangalia kwa yule asiye nazo. Sema amina mahali ulipo. Kwa hiyo pale unapoona ni kidogo, anataka hicho hicho ukitoe, ndio mwanao wa pekee. Mwambie jirani, huyo ndio mwanao wa pekee. Sasa mimi nina hichi tu, nitatoaje? Hebu kama unasema leo hii sitatoka salama bila kumbariki mchungaji, nyosha mkono afu mshangilie Bwana makofi na vigelegele. Haya makofi ni ya kuzikimbia baraka. Piga makofi ya kutaka baraka kwa Yesu. Mwambie jirani usinilazimishe kushangilia, nashangilia mwenyewe. Piga Yesu makofi na vigelegele. Sasa mbona jirani anakugusagusa mkono hivi anakupigisha wewe makofi? Mwambie tulia kwanza nipige makofi yangu. Piga makofi kwa Yesu, maana Yesu ndiye anayetoa baraka kwenye maisha yako. Sema amina mahali ulipo. Mungu achilie baraka kwenye maisha yako. Sema amina. Mwingine nisomee pale Matendo ya Mitume wa Thesalonike 5 mstari wa 12 hadi wa 10, mstari wa 12 hadi wa 13. Thesalonike, wakati huo mwingine anajiandaa kwa ajili ya kufungua ile Matendo ya Mitume 20 mstari wa 35. Thesalonike 5:12 13. Hadi wa 13. Ndio.
Lakini ndugu,
Lakini ndugu,
tunataka mwatambue
tunataka mtambue,
wala wanaojitaabisha kwa ajili yenu,
tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha
kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana.
kwa ajili yenu na kuwasimamia nyinyi katika Bwana. Wachungaji hawa ndio wanajitaabisha kwa ajili yetu, wanatusimamia sisi katika Bwana. Biblia inasema tuwatambue hawa katika maisha yetu. Achana na kusema mikono si anayo, miguu si anayo, fani si anayo, si aende tu kazini, kwani mimi namlisha na hela? Hapana, huyu tumtambue ya kwamba Mungu amemweka hapa kuwa msimamizi wetu, kuwa msimamizi wa kanisa, kuwa msimamizi wa taifa. Huyu ndiye Mungu amemteua kama mjumbe wake hapa duniani ili kufikisha taarifa. Sema amina mahali ulipo.
Amen.
Biblia inasema tuwatambue hawa wanaojitaabisha. Kuna wakati haendi kazini kwa ajili yako wewe. Sema amina mahali ulipo. Anasemaje pale? Endelea kusoma.
Na kuwaonyeni.
Hawa wamepewa kazi ya kutufundisha, lakini pia na kutuonya kuzitenda dhambi na kuendana na mambo ya dunia. Wamepewa hiyo kazi. Nani atakuja kwako akusemee wewe habari ya dhambi kama sio mchungaji? Nani atakuja kwako akuonya habari ya hatari kama sio mchungaji? Hawa ndio wamepewa kazi kwa ajili ya kutuweka sisi sawa na Mungu. Sema amina mahali ulipo. Biblia inasema tuwatambue. Usiangalie anafanya kazi gani. Tuwatambue katika nafasi Mungu aliyowachagua. Endelea kusoma pale.
Mstari wa 13. Mkawastahi sana katika upendo.
Anasema mkawastahi, mkawajali katika upendo. Hakikisha unasimamia maisha ya mchungaji wako, unasimamia huduma ya mchungaji wako, unasimamia maono ya mchungaji wako, umstawi ili Bwana azidi kumtumia. Kuna wakati Mungu ananyamaza, anaona hakuna mtu wa kumjali, anatamani kuona mshirika mmoja wa saa ya maombi na maombezi. Ukimbariki mchungaji wake, ukimbariki mtumishi wake, ili aendelee kumuinua, ili aendelee kuachilia baraka zake. Leo hii chukua maamuzi ya kumtunza mtumishi wa Mungu. Achana na mambo si ana mikono anafanya kazi. Unapoleta maombi, mbona ukumbuki kwamba ana mikono na wewe una mikono kwamba unaweza kuomba? Sema amina mahali ulipo. Kuna mambo wazazi hawayajui ila mchungaji anayajua. Biblia inasema tuwastawi, tuwajali katika kwa upendo. Tujue wana mahitaji ya mwilini nao. Fika wakati mchungaji ibada anakuwa ashiriki vizuri kwa sababu anakwenda kutafutia watoto. Hebu sema pepo niachie kwanza. Sema pepo niachie. Sema niachie kwa jina la Yesu. Ifike wakati tujue kazi waliopewa watumishi wa Mungu.
Ibrahimu anawatunza malaika wa Mungu kwa kuwalisha. Baraka zinatokea pale baada ya kuwalisha wale malaika. Mungu analeta neno la ushuhuda, anamwambia majira kama haya ulioalisha watu wangu, mwanamkeo Sara atapata nini? Atapata mtoto. Kuna wakati Mungu anataka kukubariki katika sehemu ya kujitolea. Anataka ujitolee kwanza. Ukijitolea Mungu ndo anaachia baraka. Tafuta nguvu ya kutafuta baraka. Nguvu ya kutafuta baraka ni kujitolea. Biblia inasema heri atoae kuliko apokeae, maana anayetoa anapokea baraka. Sema amina mahali ulipo.
Amen.
Kuna mwingine anasema nimeokoka juzi tu. Chukua hii. Mwanzo wa wokovu wako wewe, mwanzo kuwatunza watumishi wa Mungu. Leo hii umesahau kwa waganga ulikuwa unapeleka mbuzi. Lini ulipeleka mbuzi kwa mchungaji? Kwa waganga ulikuwa unapeleka kuku. Lini ulipeleka kuku kwa mchungaji? Mwambie jirani, hii ya kipekee hapana. Mganga anakuagiza mchele. Lini ulipeleka mchele kwa mchungaji? Huyu unamuona ni mtu wa kawaida. Huyu ni zaidi ya yule mganga uliyepeleka mbuzi na mchele. Huyu ni zaidi, kwa sababu ndani yake lipo jina la Yesu ambalo likitajwa hilo jina, hata huyo mganga uliyepeleka mbuzi naye anasujudu, anamwabudu yeye huyu aliye ndani ya mchungaji wako. Acha kumuona mchungaji ni mtu wa kawaida. Na mmedanganywa sehemu ndogo sana. Mkifika kwa mganga asipopandisha mashetani unasema sio mganga. Mchungaji ana Roho Mtakatifu. Roho akipanda mambo yanafanyaje? Yananyooka. Mchungaji mganga shetani akipanda mambo yanafanyaje? Yanapinda pinda, utasikia hapo wewe umerogwa. Hivi anakuongeza imani, anakutia hofu. Umerogwa maana yake anakuzidisha maumivu. Hii. Umerogwa tena na jirani yako. Hajakugombanisha na jirani yako. Sasa chukua hili jini nenda ukafukie pale mlangoni kwake. Jirani akikukuta sasa atakuita wewe ndo mchawi. Lakini mchungaji anakuombea madhabahuni. Anatamka neno madhabahuni. Eli anamwambia Hana, na iwe hivyo. Majira kama hayo utapokea mtoto. Hana anaondoka pale kicheko. Mwambie jirani kicheko. Jambo linatendeka madhabahuni, sio kwa jirani mlangoni ukachimbe ufukie, sio kwenye njia panda, madhabahuni. Pale ukimgusa Mungu kwenye matoleo, sema amina mahali ulipo. Na leo ni siku ambayo ya kuweka agano na Mungu.
Amen.
Leo ni siku ambayo ya kutengeneza muujiza na Mungu. Kuna watu hapa wakisikia habari hizi hawaji makanisani. Mpendwa, humkimbii mchungaji. Unakimbia sauti ya Mungu unayemuomba kwenye maombi yako. Unaikimbia, unakimbia baraka zako mwenyewe. Unakimbia mguso wako mwenyewe. Unakimbia ufungulivu wako mwenyewe. Thubutu kufanya mambo yanayompendeza Mungu. Achana na maneno ya mitaani wanaokuvunja moyo. Mtazame yeye ni nani. Sema amina mahali ulipo. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 35.
Matendo ya Mitume 20:35.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, katika mambo yote
Ndio. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa
nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge.
kwa kuishika kazi Anasema imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Jinsi alivyosema.
na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe.
Amesemaje?
Ni heri kutoa kuliko
Anasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Katika kutoa kuna baraka mpendwa. Kujitoa kuna uzima. Kuna wakati unaomba maombi Mungu anaangalia umetoa nini kwenye madhabahu yake. Kuna wakati unaomba maombi Mungu anaangalia umejitoaje. Habari za kutunza madhabahu, Mungu anamwambia Nuhu, ukimaliza kwenye hili tukio ulijengee madhabahu. Nini maana ya madhabahu? Madhabahu ni mahali pa kuleta sadaka ili Mungu apate kuona harufu ya manukato ya maombi yako. Sema amina mahali ulipo. Madhabahu ni sehemu ya kuja kuongea na Mungu. Madhabahu ni sehemu ya kukusanyika kuleta maombi, na Mungu anamchagua kuhani wake, anakuwa juu ya madhabahu, anakutamkia wewe, anazisogeza sadaka zako, anasogeza maombi yako, anasogeza matoleo yako. Mungu anasikia sauti ya kilio chako kwa kupitia mtumishi wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Lazima ufunguke moyo wako. Kumbuka watumishi wa Mungu wanaifanya kazi hii kwa ajili yako, na Mungu amewachagua. Wanafunzi wa Yesu walipomwendea Yesu akamwambia mapepo yanatutii. Yesu akawaambia msiseme hivyo. Sio hicho tu, furahini majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Kuna wakati tafuta jina lako liandikwe mbinguni. Usiseme nimebarikiwa tu, tafuta jina liandikwe mbinguni kwenye kitabu cha baraka.
Amen.
Kwenye kitabu cha wanaokumbuka waliowatunza watu. Kina Dorcas waliandikwa kwenye vitabu. Mwanamke Msarepta aliandikwa kwenye kitabu. Ezekieli aliandikwa kwenye kitabu. Kuna mambo lazima mkumbushe Mungu ukiwa katika hali ya mauti au magonjwa. Hezekia alipopewa taarifa aligeukia ukuta akamwambia Mungu, nilikuwa mkamilifu kwako, niliwatendea mema watu. Wewe una nini ya kumkumbusha Mungu? Sema amina mahali ulipo. Na ndio maana ukileta maombi, Bwana nisaidie mtu wa kufanana naye, Mungu anakupa yule mwenye kama ulivyo wewe. Mume wa kufanana naye, nataka nifanane naye hivi hivi. Bwana, mchungaji anasema na iwe yeye hajui tabia zako. Mwambie jirani una tabia gani kwani? Kama ni mkamilifu mbele za Mungu, Mungu atakupa yule yule ambaye na yeye ni mkamilifu mbele za Mungu. Achana kujichagulia nataka kama yule. Usiseme kama yule. Mungu nipe wa kufanana na mimi kulingana na tabia zangu za kukupendeza wewe. Sema amina mahali ulipo. Ndio maana leo ndoa nyingi zinaachika. Tumewaomba wa kufanana na sisi tukiwa sisi wenyewe sio waaminifu mbele za nani? Yeye mchungaji kazi yake ni kusema na iwe. Bandika mikono, linakuja jitu kutoka kuzimu. Linakuja na tabia fulani ya kutokuwa mwaminifu kwenye sadaka. Sema amina mahali ulipo. Unakula vidali ukitoka hapa, vile vinaitwaje vile? Vitaje vinaitwaje? Vitaje vizuri vinaitwaje? Kuna kile cha kuku kinaitwaje kile? Kinakatwa hapa. Kidali. Sema amina mahali ulipo. Lakini mchungaji wako huko anakula ugali na ndio mboga mnaoijuaga kwenye maisha yenu. Hata kama kila maharage unajua tu mchungaji kala ugali na mlenda leo. Sema amina mahali ulipo. Sasa hilo jambo sio la kulifurahia. Jambo hilo likuume ndani ya moyo. Mimi nakula kidali, mtumishi wa Mungu anakula nini kule? Mimi na enjoy, mtumishi wa Mungu anaishije? Unakwenda bichi, ulishawahi kumsurprise mtumishi wa Mungu? Mwambie baba, hebu shika hii leo, nenda kafurahi na mama mahali popote. Ulishawahi kufanya hivyo? Cheza na Mungu, mguse Mungu, Mungu aachilie baraka kwako. Sema amina mahali ulipo. Mimi sikuingilii kwenye maisha yako. Na kushauri, achana na vipapatio kuving'ang'ania na peke yako. Unapokula kumbuka na nani? Kumbuka na nani? Yule mwanamke alipomwambia Elisha ya kwamba ninakula mimi na mwanangu, alijitazama yeye, hakuangalia Mungu amemleta nani. Lakini Biblia inasema moyo wake ukarudi nyuma, akamkumbuka mtumishi wa Mungu, akampikia chakula akala yeye kwanza. Biblia inasema baada ya kula vyakula vikawa havipungui, unga haupungui, mafuta hayapungui. Na mimi nakwambia kama utakumbuka familia ya mchungaji, ndani kwako hakutapungukiwa na kitu chochote. Sema amina mahali ulipo. Imani ilikuwa na uhakika tu, sema na Mungu wako. Leo asilimia kubwa mmetekwa akili zenu. Angalieni manabii wanachokifanya. Wanawachukulieni pesa kwa lazima. Maji anakuuzia 2000 nyumbani unakunywa kikombe bure. Unachota tu kwenye mtungi hivi, pa unakunywa. Kule unakwenda ukachukua kwa 2000. Halafu na kanisa unasali. Mchungaji wako suti ndio ile ile toka mwaka 2000 na ngapi. Hujawahi kutathmini jamani. Mama mchungaji anavaa. Nyinyi wenyewe mnajua. Mwili ule pale ule. Ule pale kitenge hichi kinamfaa. Mpendezeshe mama. Akisimama madhabahuni, macho yake yote atakuwa anakuangalia wewe. Wewe huoni raha? Hujisikii raha?
Unasikia neno halafu macho yote yapo kwako. Mungu anakuwa na wewe tu. Sema amina mahali ulipo. Wanakesha wanaomba kwa ajili yako. Lakini Yesu anawaahidi nini hawa watu wagumu wa mioyo? Nataka tumalizie hapa. Ahadi ya Yesu. Anatuahidi nini kwa kuwatunza watumishi na kuwalisha watumishi? Anatuahidi nini kwa kutokuwalisha watumishi na kutokuwatunza watumishi? Mathayo 25 mstari wake 42 hadi 46.
Mathayo Mtakatifu 25 mstari wa 42, neno la Bwana linasema, kwa maana nalikuwa na njaa,
Ndiyo. Anasema kwa maana nalikuwa na njaa, Usinipe chakula.
usinipe chakula. Nalikuwa na kiu, usininyweshe.
Nalikuwa na kiu, Usininyweshe.
Nalikuwa mgeni, usinikaribishe.
Nalikuwa mgeni, Wala usinikaribishe.
Nalikuwa uchi, usinivike.
Nalikuwa uchi, Wala usinivike.
Nalikuwa mgonjwa, na kifungoni, msije kunitazama.
Nalikuwa mgonjwa, na kifungoni, Wala usije kunitazama.
Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona
Wakisema, Bwana, kwani ni lini Mungu mimi nimekuona wewe ukiwa na njaa,
au una kiu, au u mgeni,
au una kiu Mungu, au wewe ni mgeni Mungu? Mbona wewe unasema ni mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho?
au
Lini nilikuona ukiwa mgeni?
Au u uchi, au u mgonjwa, au u kifungoni,
au upo uchi, au wewe ni mgonjwa, au upo kifungoni? Lini Mungu mimi nimeona haya mambo
tusikuhudumie,
halafu nisikuhudumie mimi?
Naye atawajibu, akisema, amini nawaambia,
Lakini atawajibu akisema, amini nawaambia,
kadri msivyomtendea
kadri msivyomtendea mmojawapo wa hao watumishi wa Mungu walio wadogo kwenu, kuwaita watumwa, wala hamkunitendea mimi.
mmojawapo wa hao walio wadogo hamkunitendea
Unapojizuia kumtumikia au kumtunza mtumishi wa Mungu, maana yake hukumlisha Yesu Kristo, hukumvisha Yesu Kristo, hukumtembelea Yesu Kristo. Kuna mambo ukiyafanya kwa mtumishi, Yesu anasema ulinilisha. Kama utakaa mwaka mzima hujawahi kutembelea nyumba ya mchungaji, anasema nilikuwa mgonjwa lakini haukuja kuniona. Fika wakati paka unampa mchungaji wako jina, mchungaji kishati, alafu kina rangi fulani hivi, mchungaji kishati cha njano, ndio hicho hicho. Yule mchungaji kishati cha njano, yeye na kisuruali cheusi kama Pastor JJ pale. Yaani ile suruali Jumapili utaiona mpya kila Jumapili. Sio kwamba anaipenda sana, hana muda wa kufanya kazi, anakesha kukuombea wewe. Mungu amemuita kwa ajili yako, thamani yake kubwa ni wewe, umtazame yeye. Imeandikwa atakula hapa, atavishwa hapa. Sema amina mahali ulipo. Kwa hiyo unapomkataa huyu umemkataa Yesu. Unaponyamaza kwa huyu umenyamaza kwa Yesu. Haujatenda neno lolote na Mungu atajizuia moyo wake. Mwambie jirani, toka huko uliko. Mwambie toka huko uliko. Hautaki kumwambia, unataka endelee kung'ang'ania. Mwambie toka huko uliko. Tazama mtumishi wa Mungu. Kuna watu, kuna wakati mipaka ninawashangaa. Yaani badala ya kukaa kumwombea mtumishi, mtumishi naye amezidi. Kila siku maombi. Kila siku maombi. Sikiliza, ile ni kazi yake. Hujamtuma wewe. Sema amina mahali ulipo. Hujamtuma, ile ni kazi yake. Kwa hiyo ninakusihi, kazi uliyopewa wewe ni kumtunza tu. Ukishamtunza mtumishi wa Mungu, mambo mengine Mungu anayaachia. Sema amina mahali ulipo. Na leo hii ni siku ya kumgusa Mungu kwa kumtunza mtumishi wa Mungu. Hautaki kusema amina. Nasema hutaki kusema amina. Hutaki kusema amina.
Amen.
Najua imeingia moyoni mwako. Naomba kuanzia leo ifanyie kazi. Sema amina mahali ulipo. Kuna wakati mkumbushe Mungu tu. Mwambie Bwana, uliniahidi, ulisema mimi sijakuvisha. Na kukumbusha mbona nilishawahi kufanya tukio. Mungu anakuongezea madaraja mbele ya maisha yako. Sema amina mahali ulipo. Kuna wakati ukiona maombi yako hayajibiwi, tafuta njia ya kumgusa Mungu kwa matoleo. Tafuta njia ya kumgusa Mungu kwa zawadi. Mwambie Mungu, nina zawadi yako madhabahuni. Usikae vijana, sema amina.
Usikae kung'ang'ania kulialia tu. Using'ang'anie ndoa. Ndoa inanitesa, changamoto za biashara, maisha hakuna, unajisumbua. Tengeneza kwanza na Mungu ili Mungu atengeneze na wewe. Sema amina. Achana na kulialia, achana na kulialia ndugu yangu, utalia mpaka miaka itaisha. Kama hujatengeneza na Mungu, mambo hayawezi kuwa sawa sawa. Tengeneza na Mungu kwanza. Sema amina mahali ulipo. Moyo mgumu ndio maana Mungu hataki kukujibu. Lakini nimekuombea, nimekesha na maombi na kuombea. Na leo hii Yesu amenipa ujumbe, amesema mwakani kama ni mvivu wa kulima lima, mtavuna sana. Hautaki kusema amina, ni mvivu wa kulima. Nasema tena, mwakani limeni, ni mwaka wa mavuno, utavuna sana. Sema amina mahali ulipo. Na mavuno haya yanakuja kwa sababu leo itakuwa ni sehemu ya kwanza ya kumwahidi Mungu kwa zawadi utakayomtunza mtumishi wake. Sema amina. Mwambie jirani hapo ndo nimefeli. Mwambie jirani hapo mimi ndo nimefeli. Hapo tu ndo nimefeli. Lakini mwambie tu message nilikuwa naziona za mtumishi. Sema amina mahali ulipo. Sema amina mahali ulipo. Mungu aiponye nafsi yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Mungu ayaponye maisha yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Mungu aiponye roho yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Pokea uzima na baraka tele ndani ya mwaka na nje ya mwaka. Sema amina mahali ulipo. Ndani ya taifa lako na nje ya taifa. Mungu akufanye kuwa taifa kubwa kuanzia leo. Mungu akumbuke kazi ya mikono yako. Mungu akumbuke kazi na biashara yako. Mungu akumbuke watoto wako. Leo akufanye kuwa mkubwa sana. Sema amina.
Amen.
Utaona ninakutania, lakini nakwambia mwakani lima. Sema amina. Yesu amenionyesha mazao mengi sana mtavuna. Wewe lima. Sema amina mahali ulipo. Simama kwa miguu yako. Tukimaliza tukio hili, tunakwenda kumtia moyo mchungaji. Mwenye zawadi yoyote, naomba muone shemasi pale. Tunataka jina lako. Nikitoka hapa mimi sio mchungaji, ni MC tena. Yaani hii leo ni sherehe. Sherehe hii mchungaji leo lazima aende sehemu na mama wakale yaani leo kama ulikuwa unakula vipapatio, kiandae ile pesa ya kipapatio mpe mchungaji, mwambie baba kamfurahishe mama. Sema amina mahali ulipo. Sema amina mahali ulipo. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ujumbe wako.
Ujumbe wako.
Mimi ni mkosa kweli.
Mimi ni mkosa kweli.
Mimi ni mkosa kweli. Hata sikujua yale ninayoyatenda, kumbe yalizuia baraka zangu, kumbe yalizuia mguso wangu. Sema na kushukuru leo Bwana Yesu kwa kuwa umenipa ujumbe utakaofungua baraka zangu, utakaofungua baraka zangu. Sema Bwana Yesu, kupitia siku ya leo naomba ikawe ni kumbukumbu katika maombi yangu ya kwamba ulinijibu kupitia jambo hili. Sema Bwana Yesu, ninakataa mamlaka zote zinazozuia, zinazonizuia, zinazonizuia kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, zinazonikamata, zinazoniwekea udhaifu. Sema leo nazipinga kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu. Muda huu nataka nikuombee. Yesu ameniambia wale watakao kuwa wa kwanza kuugusa moyo wa mchungaji, amesema leo leo tatizo lako linakwisha. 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 Funika macho yako. Sikiliza nikwambie. Wakati tunapokwenda kumaliza, mwambie Mungu, sikujua kwamba baraka zangu zilizuiliwa kwenye sehemu. Sikujua. Lakini najua Roho umenitengenezea njia. Maana umesema wewe ni Mungu mwenye kunyoosha mapito. Umeyanyoosha mapito yangu sasa. Nyosha mikono yako, mwambie tu Yesu, hata kwa elimu nilionayo, pasipo wewe mimi sitaweza. Hata changamoto ya maisha, pasipo wewe mimi sitaweza. Yamkini upo hospitali unatazama. Hapo ulipo hospitali, shika moyo wako, mwambie Yesu, najua umenipa ujumbe, lakini kupitia hili leo ninaachilia moyo wangu, niguse.
Niguse Bwana Yesu. Najua ninayo kazi, ninayo elimu, ninayo ofisi, ninayo biashara. Kumbe baraka zangu zimezuiliwa kwenye kujitoa tu. Yamkini umelazwa hospitali, unatamani sana Mungu akuguse mahali ulipo. Yamkini ndugu yako yuko hospitali, unatamani Mungu amguse mahali alipo. Mwambie Mungu, kwa nadhiri tu ukinitendea, najua Mungu nitakuwa mkamilifu kwako kwa sehemu. Haijalishi wewe ni mzee. Kumbuka Sara alikuwa ni mzee sana. Haijalishi wewe ni kijana usiye na kitu. Yeremia alikuwa ni kijana, Daudi alikuwa ni kijana, lakini Mungu alitembea naye. Mwambie Yesu leo, usinipite, usinipite Yesu. Roho Mtakatifu, sema na mimi. Roho Mtakatifu, kama kuomba nimeomba sana, kama kuomba kweli, mbona sadaka nimetoa, tatizo liko wapi? Kumbe Mungu sikuwa mkamilifu kwako, sikuitunza madhabahu yako. Leo Mungu nashukuru. Mwahidi Yesu mahali ulipo, usinyamaze kimya. Mwahidi Yesu, mwahidi Yesu Jumapili ya leo. Haijalishi umelazwa kitandani, mwahidi Yesu ukiniponya. Haijalishi wewe ni mgonjwa, mwahidi Yesu mwaka kabla haujaisha. Mwambie Yesu, siku utakapozaliwa wewe, maisha yangu yazaliwe upya, huduma yangu izaliwe upya. Wewe ndio chanzo cha uhai wangu. Waganga hawawezi, watachinja mbuzi, lakini wewe tayari umeshajitoa uhai wako kwa ajili yangu. Mwambie Yesu wakati huu, mwahidi Mungu, kuna changamoto unayopitia, tengeneza njia yako. Mwambie Jehova, mwambie Jehova, mwambie Jehova, mwambie Yesu, tengeneza na mimi. Oh, tengeneza na mimi. Roho Mtakatifu anashuka anatengeneza na wewe. Yapi yamekukwamisha wewe? Lipi linakutesa wewe? Wangapi wamekudharau wewe? Wangapi wamekuacha wewe? Wangapi wamekuona haufai? Tatizo gani limekuwa sugu kwako? Mwambie Yesu, naweka nadhiri na wewe kupitia hili. Mchungaji anaweza asijue, mama anaweza asijue, rafiki anaweza asijue maumivu ulionayo, shida ulionayo, mateso ulionayo, kazi ulionayo, magumu unayopitia, lakini Yesu ndo anajua. Yesu anakujua wewe, njia unazopitia anajua. Oh Yesu, Yesu, naweka nadhiri, naidiana na wewe Mungu kupitia hili. Siku ya leo naiandika historia ya maisha yangu. Siku ya leo naandika historia ya maisha yangu ibadilike. Wewe mwenye uvimbe, wewe mwenye kansa, wewe mwenye ukimwi, wewe mwenye malaria sugu, huo ugonjwa una masikio yake na unasikia, na ulipitia mlango wakati unaingia kwenye mwili wako. Ninatamka lango lililofungwa kwenye mwili wako ili kuliziba hilo tatizo lisiondoke, leo ninalifungua kwa jina la Yesu. Uvimbe kwa jina la Yesu. Umasikini, shuleni hauelewi, mitihani ni migumu, huo uzito ninautoa kwa jina la Yesu. Mwanachuo, unatamani kufika mbali, lakini ukitazama nyakati unazopitia zinakukatisha tamaa. Leo hilo tatizo ninalitoa kwa damu ya Yesu. Sikiliza nikwambie, hebu shika mahali ambako najua hili tatizo ni sugu, halafu ukipagusa hapo, damu ya Yesu inamiminika hapo. Vidonda vya tumbo, toka kwa jina la Yesu, toka. Umezuia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wengine mikono imepooza, ganzi kwenye mikono. Haya, damu ya Yesu.
Inamiminika. Leo historia inabadilika. Pindo la Yesu lilibadilisha historia ya mwanamke aliyetokwa na damu. Kuna mtu anapitia matatizo sugu. Leo mguso wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Haya, uvimbe, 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 vidonda vya tumbo, gonjwa la ukimwi, kasa, TB, kifua sugu, pumu, toka kwa jina la Yesu. Na kuamuru, na kuamuru, mwachie huyo mwanamke. Umekamata tumbo lake, umeshika miezi yake, umeshika wewe kwa damu ya Yesu. Biashara ya huyo mama, biashara ya huyo mama haiendelei, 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 haiendelei. Leo historia inabadilika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shika hapo mahali, naona kunaanza kuyayuka. Ganzi inaondoka kwenye mkono wako. Kifuani unaona uzito. Kuna mambo ukiyatafakari unaona kushindwa. Ganzi inaondoka, ganzi inaondoka, ganzi inaondoka kwenye kifua chako, kwenye mwili wako. Ganzi inaondoka kwa jina la Yesu. Uvimbe unaondoka, kansa inaondoka, kifua kikuu, kifua kikuu kwa jina la Yesu. Ukimwi unaondoka kwa damu ya Yesu. Maradhi sugu yanaondoka, matatizo yaliyoshindwa na madaktari yanaondoka kwa damu ya Yesu. Kuna watu walikuaminisha, lakini leo lipo jina la Yesu linaloponya magonjwa. Yes, linayayuka hilo tatizo, linayayuka, linayayuka kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakuinulia macho yangu juu. Najua unaniona na umesikia ombi langu. Katika jina lako Yesu, ninaponya ugonjwa huu. Sema kwa ujasiri, sema ninaponya ugonjwa huu, ninaponya tatizo hili. Sema liniachie kwa damu ya Yesu. Sema toka kwa damu ya Yesu. Huna mahali pa kukaa kwenye mwili wangu, huna mahali pa kuishi kwenye mwili wangu. Sema leo mlango wa kutokea, mlango wa kutokea. Sema chomoka kwa damu ya Yesu. Sante Bwana Yesu. Nyosha mkono wako. Baba Mungu, wewe utazamaye wanyonge, uyaonaye matatizo ya watu wako wanaosali saa ya maombi na maombezi, wewe ni Mungu usiyechagua mahali pa kumbariki mtu. Hata porini waweza kumlisha mtu, kwenye njaa waweza kumtunza mtu. Watu wana madeni, wewe unatafuta njia za kulipa madeni. Hawana pa kukaa, wewe unatafuta njia za pa kuwalaza watu hawa. Ndoa zao, familia zao, magonjwa. Mungu chunguza leo. Najua misiba haipungui kwenye maisha yao. Kila mwaka wanazika mara kwa mara. Komesha leo Bwana Yesu. Tunataka kusikia sauti za ujenzi kwa watu hawa. Tunataka kusikia sauti za kufunguliwa kwa watu hawa. Sauti za uponyaji kwa watu hawa. Hawana kitu, wanatamani kukutolea. Wabariki Bwana. Gusa kijana yule, gusa binti yule, gusa mtoto yule, gusa mama yule, gusa. Kuna wengine wana mahitaji, ni ngumu sana kuwaeleza watumishi wako. Sirini, mioyo inatafunika, wanahuzunika. Yesu leo waonekanie.